Wakati huo aliishi katika ardhi ile mtu wa mwanzo kabisa akiitwa Qusay ibn Kilab. Huyu ni babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qusay ibn Kilab, Waislamu, huyu ni mtu kutoka Madina, kwa sababu Makka walihama watu wote wakahamia katika ardhi ya Yaman. Waarabu wote wakawa wanaishi kule Yaman. Walipotoka Yaman wakajenga mji ni Madina. Kwa hiyo Madina pale ni watu kutoka Yaman, na pale Yaman kuna mitume wengi sana tumewasoma, mitume wengi sana, kina Saleh wanatokea Yaman, kina Nuh, mitume wengi pale Yaman wapo. Ukifika kule kuna mji unaitwa Hadramut, ndipo kuna mambo mengi ambayo ya izza yanaendelea pale katika ardhi ya Yaman. Kwa hiyo Waislamu katika ardhi ya Madina pakawa pana kabila kubwa linaitwa Bani Najjar. Bani Najjar ndio akatoka huyu bwana anaitwa Qusay ibn Kilab. Yeye Qusay ibn Kilab alikuwa ni mpenda kufanya ziara kule Makka, akiliendea lile Kaaba, kwa sababu licha ya kuwa watu hawaishi tena pale Makka kwa kipindi kile, lakini bado watu wana wa Bani Israil wanakuja hapa katika Kaaba, wanafanya ibada zao, wanafanya ibada za umra. Kwa sababu gani? Wanaadhimisha ndani ya Kaaba lile, wameingiza masanamu wanayaabudia na wanaliadhimisha Kaaba lile. Aliyelijenga ni baba yao ambaye ni Ibrahim. Ibrahim ni kizazi cha wana wa Bani Israil. Ibrahim ni kizazi cha Waarabu wote. Inna Allah astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Mungu amepeleka izza kwa Nabii Adam Abul Bashar, Nabii Nuhu Abu Thani, Nabiyullah Ibrahim, kwa sababu ya watoto wake wawili, Ismail kizazi cha Waarabu wote, na Ishaq kizazi cha wana wa Bani Israil wote, Waingereza, Waibrani na wengine wote wameingia kwa Ishaq. Kwa hiyo wanakuja wanajua kwamba Kaaba lile ni Kaaba la baba yao Ibrahim, kwa hiyo wanaliadhimisha kwa matukufu yake. Hivyo walikuja watu wakataka kulivunja Kaaba pale mahala pake, liondoshwe liende kaikwe mahala pengine. Qusay ibn Kilab akasema nitagharamika kwa gharama zozote, lakini hili Kaaba lisivunjwe, lisivunjwe. Na Qusay ni mtoto katika watoto wa Ismail. Ismail ni mtoto wa Ibrahim. Qusay ibn Kilab ibn Hakim ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nidhar ibn Nadar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim. Unamkuta Qusay ibn Kilab ibn Hakim ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nidhar ibn Nadar ibn Ma'ad ibn Adnan Ismail Ibrahim. Kwa hiyo huyo anajua kwamba hili Kaaba ni la baba yetu Ismail na Ibrahim. Kwa hiyo katoa fedha yake mfukoni. Kaaba lile halikubadilishwa tokea lilipojengwa na Ismail na Ibrahim, na zimepita akthara min qurun, karne nyingi sana zimekatika katikati, halikubadilishwa. Kaaba liko vile vile na binaa yake, majengo yake, kuta zake ndo zile zile. Akalikomboa Sayyiduna akalikomboa huyu bwana anaitwa Qusay ibn Kilab, akalikomboa. Kwa hiyo akaona bora ajenge makazi pale kulilinda zaidi lile Kaaba. Ikabidi Qusay ibn Kilab ajenge pale nafasi yake, akajenga nyumba Qusay ibn Kilab. Nyumba hii ilikuja ikachukuliwa na Makuraishi baada ya kufa Qusay ibn Kilab, ikawa inaitwa Darun Nadwa pale Makka. Darun Nadwa ikawa baitul istishwar, nyumba ya kutoa advisement, nyumba hii ya Qusay ibn Kilab, kwa sababu huyu ni baba wa Makuraishi wote, akiitwa Sayyidu Qabilatu Quraish, ndiyo bwana mkubwa wa kabila la Kikuraishi Qusay ibn Kilab. Na wengine walikuja kuhamia hapa na kizazi chake kikakua kikubwa sana. Ukiwataja watoto wengi pale katika ardhi ya Makka kipindi cha Mtume, lazima jina la Qusay ibn Kilab utalikuta. Kwa hiyo huyu ndo akawa ni baba wa Makuraishi wote, makabila 12 yote, huyu ndo baba mkuu Qusay ibn Kilab. Kwa hiyo watukufu Islam, Qusay baada ya kulikomboa Kaaba lile na mpaka kuzalika kwa mtoto anaitwa Shaibatul Hamd. Shaibatul Hamdi ni babu yake Mtume ambaye alipewa jina la Abdul Muttalib. Abdul Muttalib hili ni jina la laqab, kapewa tu, walakinna kana ismuhu hasan ma wulida ma'ahu Shaibatul Hamd. Na huyu babu yake Mtume amezaliwa kule Madina. Kule Madina ndiko alikozaliwa Shaibatul Hamd ibn Amr ibn Hisham au ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay. Kwa hiyo Shaibatul Hamd alipozaliwa kule Madina alifiliwa na babake ambaye ndio Amru ibn Hashim. Amru ibn Hashim huyu ni babu au ni baba wa babu yake Mtume Amru ibn Hashim.
Na huyu Shaibatul Hamd ni Abdul Muttalib ambaye ndio babu yake Mtume. Kwa hiyo huyu bwana alipofiliwa na baba yake, huyu baba alikuwa ana kaka anaitwa Al-Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay. Al-Muttalib ni ammi wa babu yake Mtume. Kwa hiyo yule ammi wa babu yake Mtume aliambiwa kipindi yuko katika sakratul mauti, babake babu yake Mtume anamwambia khudh Shaibatul Hamd walidan lak, mchukue huyu mtoto, waladan lak, atakuwa ni mtoto wako, waladan lak, mle. Kwa hiyo akamchukua Shaibatul Hamd. Al-Muttalib alikuwa anapenda kwenda zake Makka, hivyo akaondoka na Shaibatul Hamd kule Madina kutoka katika kabila la Bani Najjar, wakaja katika ardhi ya Makka. Walipoingia zao Makka, watu wa Makka wote wakamtizama yule mwana anayeitwa Shaibatul Hamdi, wakasema ya Al-Muttalib laqad dakhalta anta wa ma'aka Abdul Muttalib, umeingia wewe na mtoto wako anaitwa Abdul Muttalib. Yani yule mtoto hawakumwita kwa jina lake, bali walimwita kwa jina la yule mzee au yule Al-Muttalib, Abdul Muttalib, yani ni mtoto wa Muttalib. Muttalib akasema la, innahu huwa ibnu akhi, huyu ni mtoto wa kakaangu. Lakini watu hawakulichukua lile, lililomea ni Abdul Muttalib. Kwa hiyo Mtume katika nasabu yake tunamtaja Abdul Muttalib. Tupate adhani insha Allah tumalize darasa letu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, baada ya Abdul Muttalib na yeye kuishi katika ardhi ya Makka, alipokuwa mtu mzima na kujaliwa kuoa, alimuoa binti anayetoka kule kule kwao Madina, akiitwa Fatima, ambaye Fatima ndio aliyemzaa babake Mtume. Sasa huyu yeye ndo alokifufua kile kisima cha maji ya Zamzam. Abdul Muttalib yeye ndiye aliyekifufua kisima cha maji ya Zamzam. Waislamu, historia yake ni kama ifuatavyo. Aliota ndoto Abdul Muttalib, ndoto ambayo ilikuwa ikimwambia ya kwamba nenda kachimbe kisima cha maji ya Zamzam, kakifukue kisima cha maji ya Zamzam. Basi alipoamka asubuhi akawafuata Makuraish pale Makka, ya ma'shar Quraish laqad ra'aytu fi laylati al-bariha anna rajulun ya'muruni an ahfira bi'ru Zamzama, an ahfura bi'ru Zamzama. Usiku wa jana kuna mtu ananijia ananiambia niende nikachimbe kisima cha maji ya Zamzam. Wale wakamwambia innaha hadithan turathiya, innaha hadithan turathiya, ni hadithi za kale kabisa hizo. La tu'minu, usiziamini hizo. Wa innaha ru'yat ash-shayatin, na hizo ni ndoto za kishaitani. Basi Abdul Muttalib akadharau. Siku ya pili amelala tena yule aliyemjia, annahu atihi atin fi manamihi wa ya'muruhu ayahfura bi'ru Zamzama, na mara hii anamwambia tena kakichimbe kisima cha maji ya Zamzam, ya'muruhu ayahfura bi'ra Zamzama. Na mara hii yule aliyemjia katika usingizi wake anamuongoza mpaka pale mahala ambapo kisima cha maji ya Zamzam kilikuwapo. Kilipotea nyakati nyingi sana, mpaka pale mahala ambapo kisima kipo kamwekea alama. Alipopambaukiwa, akhadha miwalihi huwa wabnuhu al-Harith, kachukua shoka zake, panga zake na mtoto wake Harith. Alikuwa na mtoto mmoja tu wakati ule Abdul Muttalib, ambaye anaitwa Harith. Wakaenda mpaka katika ile sehemu ambapo kuna kisima kile. Watu wote wanaamini kwamba pale Makka palikuwa pana kisima ambacho maji yake ni Zamzam, asili yake ni baba yao ambao ni Ismail. Wanatambua watu wote Makka. Basi alipofika pale Abdul Muttalib anataka kuanza ile kazi, fajtamaat Quraish, Makuraish wakaja. Ya Abdul Muttalib, ewe Abdul Muttalib, nahnu hahuna nuridu an nusharika ma'ak, sisi tuko hapa tunataka tushirikiane na wewe. Akasema la, inna hadha al-amru khussistu bi dunakum, inna hadha al-amru hussistu bi dunakum, jambo hili limehusishwa kwangu tu, sio nyinyi. Malladhi raa kama raaitum, nani katika nyinyi kaona kama nilichokiona? Nani ameona?
Kweli hakuna aliona. Kama hakuna aliona ndoto niliyoiota mimi, basi inna hadha al-amr qad hussistu bi dunakum, jambo hili ni langu mimi tu peke yangu kuchimba kisima hichi, nyinyi hamumo. Wale wakasema la, litusharifa linafsik, unataka kujitukuza katika nafsi yako kwamba watakaokuja wote wapate kujua kwamba aliyekichimba kisima hichi ni Abdul Muttalib, na sisi tunahitaji sharafu hiyo. Nahnu nahtaju ila shar, utukufu wa kuchimba kisima sote tunauhitaji, lazima tushirikiane nawe madam hichi kisima baba yetu Ismaili ndiyo muasisi wake, basi lazima tuungane mkono naye. Akakataa Abdul Muttalib, akasema, wakasema wale mabwana kumwambia, wa kaifa tahfiru Zamzama, na unawezaje wewe kuchimba kisima hichi cha maji ya Zamzam? Anta maa ibnaka faridan, wewe na mtoto wako peke yako. Vipi wewe una mtoto mmoja tu alafu uchimbe kisima? Inawezekanaje hivyo jambo? Yale maneno Abdul Muttalib yalimuumiza sana. Unajua walikuwa wakijifakharisha kwa watoto, akijifakharisha kwa watoto walikuwa wakisifiwa. Dharni wa man khalaqtu lahu, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda, wa banina shuhuda, watoto kushuhudiwa. Hii ni kauli anazungumziwa bwana mmoja anaitwa Walid ibn al-Mughira, alikuwa ni mtu wa Makka mwenye watoto wengi sana, mali nyingi sana. Kwa hiyo alikuwa akijifakharisha na watoto, mimi nina watoto 10, nina watoto 5 na watoto 7, na yeye ana mtoto mmoja tu. Wakamwambia, utawezaje kuchimba kisima peke yako wewe na mwana wako mmoja huyo Abdul al-Harith? Akasema Abdul Muttalib, la in razaqani Allahu 10 min al-awladi la adhbahanna wahidan minhum qurbanan lillah, Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10 nitamchinja mmoja iwe ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu. Lazima akinipa watoto 10 mimi mmoja nimchinje. Si munanicheka leo, munanifedhehi kwa kuwa nina mtoto mmoja, basi akinipa 10 Mola mmoja namchinja. Zawadi ya Mungu hii. Lakini kisima hichi hatuchimbi na nyie. Fatanazauna bainahum amrahum, wakaanza kuzozana, mizozano kuwa mikubwa. Faqala lahum rajulu rai, yani mtu mwenye rai. Faqala lahum dhawu rai, mwenye akili, mwenye rai akasema, kwa nini mgombane wenyewe kwa wenyewe? Wa inna bikum alimun faatu bihi, munagombana wakati muna mwanachuoni, hebu mwendeni mwanachuoni huyo mukachukue hukumu ya kuchimba kisima hichi cha maji ya Zamzam, mushiriki pamoja Makuraishi kuchimba au Abdul Muttalib peke yake ndo akichimbe kisima hichi? Twendeni kwa alim. Na alim walikuwa anapatikana katika kabila linaloitwa Bani Sa'd ibn Bakri, mbali kweli kweli, kilomita mpaka ufike zako huko. Basi yakatoka makundi mawili. Kuna kundi linalokubali Abdul Muttalib achimbe kisima peke yake, na kuna kundi linalokataa Abdul Muttalib kuchimba kisima peke yake. Wakachukua vitu vyao vya safari, wakatoka kuelekea kwa mwanachuoni kuchukua hukumu, nani achimbe kisima, wote au mmoja, Abdul Muttalib peke yake. Wakaenda kutokamana na urefu wa safari, wanatembea yamshuna lailatan wa nahara, bukratan wa ashiya, mchana usiku, asubuhi, wanatembea tu. Basi ikafika kipindi Abdul Muttalib msafara wake fuqidat alkafilatu alma fuqidat alqafilatu alma walmaakul, chakula kinywaji vimemaliza katika msafara wa Abdul Muttalib. Basi Abdul Muttalib akawakuta watu wake wale, min shiddati aljui, kutokamana na shida ya njaa, akawafuata akawaambia tufanye nini? Wakasema itba'hum, wafuate wale, thumma du'uhum ta'aman wa sharaban, katuombee kwao chakula na kinywaji, wafuate. Abdul Muttalib akatoka akawafuata ule msafara mwingine wenzao. Ya jamaa, qad fuqida alaina alma wal mat'am, vyakula maji vimemaliza katika msafara wetu. Je, mtatugawia chakula na kinywaji? Hal tadfa'una alaina alma wat-ta'am, chakula na kinywaji mtatupa? Wale wakasema la, Hatukupi. Wallahi la yusibana kama asabakum, wanamwambia litakuja kutupata sisi janga la njaa kama lililokupateni nyie katika msafara wenu. Rudi kafe na watu wako, hamna chakula wala kinywaji. Abdul Muttalib akarudi akasema, innahum qad adhaw, wametukatalia, tulaleni. Liyahfiru kullu ahadin minna qabrahu fi janibi, kila mmoja katika sisi achimbe kaburi lake pembeni. Wanam fawqahu, alafu walale juu ya kaburi lake, hapo pembezoni mwa kaburi lake alale. Imata, akifa, nusbihu alaihi thumma nadfanu, tunapambaukiwa juu yake, tunamfukia tu, itakuwa ni rahisi, kashaturahisishia kazi. Kila mmoja achimbe kaburi. Wakalala pembezoni mwa makaburi yao wale watu. Njaa ilivyokuwa kali na wanapigwa na jua. Unazijua nchi za Khaliji, nchi za Kiarabu, sehemu za majangwa, wanatembea mchana, jua kali, chakula hamna, maji hamna. Basi wamelala pale katika sehemu, wameamka asubuhi wote wa hai, mazalu ala alhaya. Abdul Muttalib kila animwangalia yupo hai, sema irkabu ala manazilikum, irkabu ala marahilikum, pandeni juu ya vipando vyenu. Fala'alli au fala'allana namurru ala qaryatin thumma nad'uhum alma washarab walmatam, pandeni, tutapita katika mji, huenda tutaomba maji, tutaomba chakula. Pandeni, kila mmoja apande kipando chake. Watu wakapanda vipando vyao, safari ikaendelea. Makundi mawili, kuna kundi liko huko na kuna kundi liko huko. Safari yao ni moja, kwenda kwa mwanachuoni Bani Sa'd ibn Bakr. Wakifika mahala, hawajafika kwenye mji, akasimama farasi wa Abdul Muttalib, farasi au ngamia, akasimama yule farasi wake Abdul Muttalib akasimama. Sasa ikawa wanamlazimisha kwenda, lakini haendi. Kila akijaribu kumvuta aende, haendi yule farasi au ngamia. Sasa kwa sababu yule ngamia kuna mambo pengine kaona au kuna vitu pengine vimempita, daraba birijlaihi, akawa anapiga kwa miguu yake miwili ya mbele ile al-ardha, hii ardhi, hatta zamzamat alma, mpaka ardhi ile ikaanza kutoa maji pale katika miguu ya yule farasi. Yani farasi kila akipelekwa haendi, anaruka kwa miguu yake ya mbele, anapiga katika ile ardhi, anaipiga ile ardhi, mwisho ardhi ikatoa maji. Maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanatembea juu ya migongo ya wanyama wao, wamelala hivi kutokamana na njaa, wameregea wote. Baada ya kuyaona Abdul Muttalib maji yale, akawaita wale ndugu zake walikuwa washatangulia, ya jamaa taalu qad saqana Allah, njoni jamani, maji haya Mungu ametupa kinywaji. Basi waliyanywea maji yale kana kwamba hawakuwahi kuona maji, wakanywa mpaka wakamaliza. Abdul Muttalib akasema hii ni izza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ule msafara wa pili ule, maji na wao yalikuwa yashamaliza kumbe, na hawana chakula. Sasa nyuso za aibu zikawa zimetanda katika macho yao, ikawa wanawatizama tu wale wanakunywa maji, lakini Abdul Muttalib anasema hawa ni ndugu zangu, ni jamaa zangu, familia moja, baba mmoja. Taalau taalau, hadhihi min qudrati llah, hizi ni katika kudra za Mwenyezi Mungu. Qad saqanahu Allah, ametunywesha yeye Mwenyezi Mungu, sio mimi. Njoni mnywe maji. Wakaja wale wakanywa maji, walipomaliza, thumma khallu bainahu, kisha wakajitenga pembeni mbali na Abdul Muttalib, wakaanza kusema laqad sharrafana Allah, Mwenyezi Mungu ametutukuza. Wa sharafa Abdul Muttalib, na amemtukuza Abdul Muttalib. Laqad zamzamat alma, laqad zamzama alma min bain rijli rihlatihi falidhalika aljawabu min indi alim annahu man yastahiqu an yahfura bi'r zamzama huwa Abdul Muttalib. Jamani, Mungu ametutukuza na amemtukuza Abdul Muttalib. Tumeona utukufu uliofanywa na yule farasi wake. Bila shaka hapa tunapewa notification kwamba mwenye haki ya kukichimba kisima cha maji ya Zamzam ni Abdul Muttalib peke yake. Kwa hiyo tumwacheni Abdul Muttalib achimbe kisima, turudini tumwambie turudi zetu Makka, tusiende tena Banu Saad ibn Bakr. Wakarudi wakamwambia naudu ila Makka, turudini zetu Makka, tumekubali Abdul Muttalib, chimba kisima peke yako.
Wakakubali, wakarudi, na Abdul Muttalib kakichimba kisima peke yake, na kisima kile kikawa kinatumika. Maji ya Zamzam yakarudi pale Makka na hayakupotea tena mpaka leo hii yanatumika maji yale. Lakini kumbuka, Abdul Muttalib kaweka azma, Mungu kumpa watoto 10, mmoja atakwenda kumchinja. Insha Allah, kisa hichi na kiacha siku ya kuielezea historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazazi yake, tutakuja kuona hapa ilikuwa kuwaje baadaye na vipi na ipi hali ilijitokeza baada ya Abdul Muttalib kupewa watoto 10, aliazimia nani akamuue. Insha Allah tukutane katika hizo darsa.